Megesharia. Mimi nimeanza kuabudu kama nilivyosema mwaka 96, lakini nimeanza kuhubiri mwaka 98. Lakini wakati nimeingia kanisa, niliingia tu kanisa, nilikuwa mpagani mzuri miaka 25 nilikuwa naishi nje ya kanisa, wala sikujua wala sikutaka kujua habari ya Kristo. Nilikuwa nikiona watu wakija kanisa naona kama ni upuuzi tu, haona maana yoyote. Nilikuwa kazi yangu ninafanya biashara, lakini biashara yangu nilifanya kwa njia ya upagani. Mizimu, nilikuwa nikiendesha mizimu, nilikuwa nikifanya kazi zote za kishetani miaka 25. Nimeingia kwenye ushirikina ule mkubwa, sio ushirikina mdogo, nilikuwa mshirikina mkubwa kabisa, yule ambaye nikikutazama na macho nikiamuru kwamba wewe utakufa wiki ijayo, basi lazima ufe na kwenda na maji. Nimekaa humo miaka 25, lakini kwa kuwa Mungu ananijua, alinijua kabla hata sijatoka tumboni mwa mama, ikafika siku ya siku. Kweli niwaambie wapendwa, shikilia Yesu sana, wacha kuyumbayumba, shikilia Yesu sana. Maana wakati nikiwa mpagani nimekuwa na mazindiko 7, nilikuwa na hirizi 7. Kila hirizi ilikuwa na kazi yake. Nilikuwa na hirizi ya kulinda uhai wangu, nilikuwa na hirizi ya majambazi wasinivamie, nilikuwa na majini pia, sio majini ya kutupiwa au ya kuyafanyaje, ni ya kununua mwenyewe, nilienda nikanunua, ya ulinzi. Halo, upo sawa? Usiumbe wala usiondoke kwa Kristo, usiumbe. Maana nilitoa ushuhuda huu siku moja Nairobi, watu wakaniogopa hata kuwasogelea. Nilienda Nairobi kuhubiri siku moja, nikatoa ushuhuda huu. Msiondoke. Mimi siko kule tena, sio mshirikina tena. Nilikuwa nikifanya biashara, nilikuwa na dawa ya biashara. Nikiweka kwenye biashara yangu dawa ile, nikifukiza, nikipuliza hivi, nilikuwa nauza biashara yangu kwa siku, nilikuwa nahesabu pesa mara tatu. Najaza box na hesabu, najaza box na hesabu mara tatu. Na hiyo dawa nilipata huko kwa Wajaluo. Huko hapo.
Upo. Kula chuma hicho.
Kwenye habari ya uchawi,
Na unasema hivi ni ushirikina.
Uchawi nilikuwa nimevuka kiwango cha uchawi, nilikuwa mshirikina. Unajua ushirikina tofauti na uchawi.
Ni kweli.
Mimi nilikuwa siogopi mchawi, mchawi ndio alipaswa kuniogopa. Nilikuwa na hirizi ambayo ilikifunga, nilikuwa nikivaa hapa mkononi, nikinyosha mkono kwa mtu yeyote kwamba wewe hautamaliza wiki, na ni lazima. Na nilifanya hivyo Musoma. Siku moja mtu mmoja nilinunua mali kwake, akanibadilishia akanipa mali nyingine. Kesho yake nilipomrudia akaniambia nikiuza nimeuza. Nikamwambia unanifahamu? Akasema na wewe unifahamu. Na sasa wiki hautaimaliza.
Hakujua kwamba una vyombo.
Hakujua nina vitu. Hakumaliza wiki, hata leo hayupo. Ninajuta sana, lakini namshukuru Mungu kwamba nilipotubu kwa kumaanisha kuacha, basi nilisamehewa dhambi zote.
Yes.
Mwaka na nikaingia kanisani nikiwa na hivyo vitu. Niliingia kanisani mwaka 96 nikiwa na hivyo vitu. Na nimekaa kanisani mwaka mzima ninavyo, nilikuwa nimeweka ndani. Nilikuwa na mailizi yote nilikuwa nimeweka ndani. Nilikuwa nikizindika mlango miaka siku, naanza saa 4 asubuhi, saa 4 jioni mpaka saa 12, saa 11 alfajiri ndio namaliza kuzindika. Mchawi tu alikuwa hawezi kuona mji wangu, hata majambazi walikuwa hawezi kuona mji wangu. Akifika tu anaona ni ziwa. Hiyo dawa tulikuwa tunachimba katikati ya ziwa pale, kama kuna mwamba katikati ya ziwa, tulikuwa tukienda tunachukua kule dawa, tunakuja tunachanganya na kitovu cha kiboko. Ilikuwa kazi kubwa.
Umesikia vitu hivyo?
Ukisogea pale tu ulikuwa unaona ni kiboko, unaona ni ziwa, unaona ni kiboko. Hautaona mji. Tumeishi hivyo. Lakini siku ya siku nilipoingia kanisani miaka moja niko hivyo, mwaka wa pili nikasema nitafute uso wa Bwana. Nikautafuta uso wa Bwana. Nilifunga siku 4 bila kula chakula, bila kuonja chakula.
Tafuta Bwana.
Nikiutafuta nikamwambia Mungu, nataka nikuone, nataka nione ukuu wako, nataka nione ukuu wako. Siku ya siku ilipofika mchana saa 8 nikaenda kusali. Nikapanda juu ya mlima, nilikuwa na gari naendesha, nikapaka mlima akakuwa na mawe, nikaenda mpaka pale. Nilipofika tunakaribia, nashuka sasa kwenye gari, nikaenda kupiga magoti niombe. Nikaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako. Nikashupaza shingo, nikaendelea kushuka chini. Nilichukuliwa kutoka pale, sikujua. Nilipoingia kwenye gari sikuelewa, nikaendesha gari nikaenda mpaka nyumbani. Kazi ya kutengeneza ilianza kung'oa yale masindiko yote kabisa, hakuna hata moja. Sindiko, kila aina ya sindiko, majini, marohani, manini, majini yaliyokuwa yanalinda biashara, yanalinda familia, yanalinda ng'ombe. Nilikuwa nalalia ngozi kila wakati. Kwenye kitanda changu kulikuwa na ngozi nalalia kwa ajili ya mifugo ya ng'ombe, ili ng'ombe ziongezeke. Nilikuwa tajiri wa ng'ombe, ng'ombe 400 na kitu nilikuwa nazo. Lakini siku hiyo nikatengeneza. Wakati naenda kutengeneza sikumwangalia mtu. Nikakutana na rafiki yangu ambaye tulikuwa tukifanya naye hayo mambo, akaniuliza umekuwaje? Sikuzungumza naye. Maana matengenezo ni ya mimi na Mungu, sio mambo ya kutengeneza na mtu mwingine. Nikayang'oa yote, nikachoma moto. Nikachoma kila sehemu yote, nikayachoma moto, nikabaki huru kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Mwaka 98 nikaanza kuhubiri injili ya moto, sio injili ya kubahatisha, ni injili ya moto. Maana sikuwa na deni na shetani, sikuwa na hesabu yoyote na shetani, sikuwa na deni wala sijarudi tena. Kwa hiyo nikafanya kazi ya injili. Vitu ambavyo nilikuwa nikifanya kule kwa shetani, nilikuwa nawajengea majumba waganga wa kienyeji, nilikuwa nafanya na walipia nauli, nilikuwa nikiwatunza, nikahamishwa na Yesu Kristo. Sasa nikaanza kujenga kanisa Nyamatoke. Kanisa letu la Nyamatoke nikalijenga pale.
Ndio.
Nikajenga kanisa lingine kule Usukumani. Tukaenda tukaezeka kanisa kule, tukaendelea kujenga mcharo na mpaka hivi sasa tunajenga. Na hapa tena tunajenga, maana leo wakati watu wanaimba hapa, mtumishi wa Bwana, nikaona hii kazi niliyoifanya Bwana atanikumbuka milele. Maana hatutafanya miaka mitatu, maana yake kanisa litakaa miaka na miaka yote.
Amen. Ndio.
Mm. Amen.
Kiwanja hiki nilinunua kiwanja kwa pesa ya familia ya kwangu, na tukatengeneza hii kwa pesa ya familia ya kwangu iliyopewa na Bwana, nikaileta kama nilivyokuwa nikifanya kwa waganga wa kienyeji, nikaleta hapa, na tunazidi kufanya zaidi ya hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Niliomba tu nitoe ushuhuda huo. Tangu hapo, sijui mganga, sijui mchawi, sijui chochote, sijui lolote.
Amen.
Natumiwa na Bwana sasa hivi siku zote.
Amen. Amen.
Kwa hiyo msiniogope tu, peane mikono tu vizuri, lakini niko sawa sawa kwa Yesu Kristo.
Ngoja nikupe mkono wajue kabisa wewe sasa umeokoka, wasiogope.
Sungusungu wa Yesu. Sungusungu wa Yesu.
Amina.
Sungusungu wa Yesu.
Na jina langu kama mtumishi alivyosema, mimi nikaitwa Sungusungu.
Sungusungu wa Yesu. Wa Yesu.
Amen.
Ukienda Magu, ukienda Runzewe,
Amen.
Ulega huko.
kule Runzewe huko nimefanya kazi, watu walikuwa hawajajifungua, wakajifungua watu wengi mpaka Bwana watie nguvu.
Najulikana sungusungu wa
Amen.
Amen.
Yesu.
Nashukuru Mungu kwamba ninayo mazao.
Ni kweli.
Amina. Amina.
Ninayo mazao yangu kwenye kazi yangu ya Injili.
Amina.
Yohana, yule mchungaji Yohana, nimemfundisha
Mm.
Ndio.
wokovu. Mang'ombe wale wote nimewafundisha wokovu.
Mm. Kina Yuda.
Kina Yuda nimewafundisha wokovu.
Mm.
Huyu Msamaria alikuwa mpagani tu, nikamfundisha Injili.
Amen. Amen. Huyu wasilivalewa. Amina.
Kwa hiyo nina mazao mengi
Ni kweli. Ni kweli.
Ndio.
na mazao na Magere huyu nimemfundisha akakaa chini
Na Magere.
Yes.
Mwenyekiti.
kabisa.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Nimefurahi sana kwa kweli.
Barikiwe sana.
Amen.
Muendelee kuniombea mimi, nitahubiri Injili mpaka nife,
Amen.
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 mpaka ninalala chini ninahubiri Injili, sina kazi nyingine wala uchawi siwezi.
Mungu
Mungu
Amina.
akuwezeshe zaidi.
nimeshaona kabla.